Serikali imesema kuanzia sasa haitagharamia matibabu ya mgonjwa yeyote mwenye maradhi ya moyo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Badala yake wagonjwa wote watatibiwa kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Hata hivyo, serikali haitamzuia mtu yeyote mwenye maradhi ya moyo kwenda nje ya nchi kwa gharama zake. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa msimamo huo muda mfupi baada ya kupokea msaada wa mashine kubwa ya usingizi pamoja na kitanda cha upasuaji, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 450 vilivyotolewa serikali ya Kuwait kupitia tume ya misaada ya kimataifa ya nchi hiyo. Waziri Ummy Mwalimu amesema takwimu za kimataifa zinaonyesha kuwa upasuaji salama wa wagonjwa wa moyo ni wastani wa asilimia 13 wana uwezo wa kupoteza maisha wakati wakifanyiwa upasuaji husika, lakini kwa takwimu za taasisi ya moyo Jakaya Kikwete wastani ni chini ya asilimia 5, hali inayodhihirisha kuwa taasisi hiyo ina vifaa na wataalamu waliobobea, ambapo kwa mujibu wa waziri huyo mwaka 2015-2016 serikali ilipeleka nje wagonjwa wa moyo 85 kutibiwa na idadi hiyo imepungua hadi kufikia wagonjwa 17 mwaka 2016-2017.
Watu watoe hofu wa Tanzania. Mimi nataka kumwambia Dr. Janabi Profesa, mimi binafsi kama waziri niliyekuwa na dhamana ya kusimamia afya, tutakata moja kwa moja wagonjwa wa moyo nje ya nchi, watakuja wote kufanyiwa hapa. Mtu akienda kufanya nje ya nchi aende kwa gharama zake, lakini sio kwa gharama. Kwa hiyo pale ambapo kuna mgonjwa mnadhani labda mnamshindwa, ninachoelekeza ni bora wale mabingwa waje hapa nchini, tuweke watu wanne watano, alafu tuwalipie wale mabingwa, kwa sababu pia ndipo mtakapojenga uwezo wenu.
Mheshimiwa Balozi anasema kwamba serikali ya Kuwait kwa kupitia ubalozi wa Kuwait ulioko hapa Tanzania utajitahidi na kufanya kila linalowezekana kuhakikisha taasisi ya moyo Jakaya Kikwete inakuwa ni miongoni mwa taasisi na kupata sifa za kimataifa. Na hii yote itafanyika kushirikiana kati ya ubalozi na Wizara ya Afya ili kuhakikisha kwamba taasisi hii ya moyo inakuwa ni taasisi yenye sifa zaidi za kimataifa.
Kwa tumepata mashine kubwa ya usingizi. Kwa sasa tutaweza kufanya kugawa zile theater tatu, moja kuwa ya watoto, moja ya watu wazima na ile ya tatu kwa magonjwa ya mishipa ya damu. Kwa hicho ndio kikubwa na kitatusaidia kuweza kufanya operation tatu asubuhi na tatu jioni.
Kuongezeka kwa mashine hiyo ambayo inawezesha vyumba vyote vitatu vya upasuaji katika taasisi hiyo kufanya kazi kunaifanya taasisi hiyo kuwa na uwezo wa kupasua wagonjwa 240 kwa mwezi. Taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwa hivi sasa licha ya kutibu wagonjwa wa ndani ya nchi, pia inatibu wagonjwa kutoka nchi tano za nje ikiwemo Uganda, Komoro, Kenya na Malawi. Wakati huo huo, Waziri Ummy amesema hivi karibuni hospitali ya taifa ya Muhimbili itaanza kutoa huduma ya kupandikiza figo, hivyo kuendelea kupunguza idadi ya wagonjwa waliokuwa wanapelekwa nje ya nchi kupata matibabu ya aina hiyo. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.